Wawakilishi wa wadi ya kaunti ya Kakamega leo wamemwondoa spika wa kaunti hiyo Buluma Morris Inakwa na karani wa bunge la kaunti Patrick Wafula baada ya wawili hao kukosa kuidhinisha mswada wa kuwapa marupurupu ya malipo ya nyumba. Wawakilishi hao pia walidai kwamba wasimamizi wa bunge la kaunti wanafuja fedha za bunge hilo.
Ndizo nyimbo zilizosheheni leo katika majengo ya bunge la kaunti ya Kakamega, wakichukua makufuli na mbao na kufunga afisi za baadhi ya maafisa wa bunge hilo. Baada ya kukamilisha hatua ya kwanza, wakaelekea ndani ya bunge ambapo vurumai iliendelea. Wakamchagua spika mpya Kennedy Kilakwe kuchukua mahala pa Morris Buluma ambaye hakuwa amefika. Taarifa za kuwasili kwa Buluma zikisitisha kikao na moja kwa moja wakaelekea katika afisi yake. Buluma aliyekuwa anapanga kuwahutubia wanahabari akiwa mwingi wa wasiwasi. Wawakilishi wadi wakavamia afisi ya spika na kumfurusha pamoja na wanahabari waliokuwepo.
We've taken important steps. We've had challenges for the last 1 year, ever since we came in this house. We've raised those challenges, we've communicated, we've been taken round and round for far too long.
And we have enough evidence, over 150 million have been squandered. What we are only seeing is cartels with big vehicles and stealing a lot of money for nothing.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.